أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwakaribishe ndugu watazamaji katika channel yenu hii, channel ya Istiqama TV Swahili, channel ya Istiqama TV, tukiwa katika kipindi chenu hichi, kipindi cha Muislamu Bora, tukiangazia kwa upande mmoja au mwingine vipi Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi kama Waislamu tuishi, vipi sheria imetupangia maisha yetu, vipi Qur'ani imetupangia maisha yetu, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutupangia maisha yetu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tukiangazia leo moja katika anwani na moja katika sifa njema ambazo Waislamu wanatakiwa kusifika nazo ili kufanya Uislamu uwe ndio, ili kufanya ulimwengu kuwa ni ulimwengu mzuri wa kuishika. Nipo na mgeni wetu, nipo na wenzangu leo pia hali kadhalik al-akh Yaqub bin Mustafa, lakini pia na al-akh Mundhir bin Pandu bin Ali. Tunawakaribisha katika kipindi chetu hichi, tutakuwa sote kwa pamoja. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kufaidika na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kufaidika na kufaidisha. Allahumma amin. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutupangia sheria yoyote wala hakutuhamasisha tushikamane na sifa yoyote katika sifa njema katika maisha haya, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutakia maslaha ndani yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipokuja akasema, ad-dinu al-muamala, dini ni kufanyiana muamala. Alikuwa akitia uzito wake maana ya muamala, kwa sababu dini yenyewe kana kwamba imefungamanika katika muamala, katika kufanya muamala, jinsi wanadamu watakavyoishi baina yao. Kwa sababu tukija kufanikiwa wafanya Waislamu wawe wamoja, wawe wanaamiliana vizuri, basi lengo kuu lile la wanadamu kuletwa katika maisha haya litakuwa ni rahisi sana kuja kufanyaje, kuja kutimiza. Kwa hivyo pale ambapo mmoja katika wanadamu, hasa hasa zaidi tukizungumzia jamii ya Kiislamu, ambapo atakapokuwa ana mapungufu yoyote, atakapoteleza kokote, basi ile jamii ambayo imekuwa imemzunguka ndio inakuja kumnyoosha, inakuja kumweka sawa pale anapokuwa amekosea na kuteleza. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa jamii kuwa pamoja, kwa sababu ndiyo mwenendo wa kufanya jamii inyooke na iwe katika kheri. Kwa hivyo kitu muhimu katika dini ni kufanya nini? Kufanya jamii iwe pamoja. Vipi jamii itakuwa pamoja, itaelewana vizuri? Ad-dinu al-muamala. Tukiwa na muamala mzuri, Waislamu watakaa vizuri, wataelewana vizuri. Wakikaa vizuri, wakaelewana vizuri, watatakiana kheri, wataamrishana yale ya mema na kukatazana yale mabaya.
Maafa.
Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa sisi kuangalia jinsi gani Waislamu tunaishi baina yetu, jinsi gani kukuza na kuboresha mafungamano baina yetu. Zaidi ni kwa kushikamana na tabia njema, kwa sababu siri ya watu kushikamana vizuri, siri ya watu kuelewana vizuri ni kuwa na tabia njema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dinu al-muamala, na nusus zimekuja nyingi kuja kuonesha ubora wa tabia njema katika maisha ya Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Almuamala.
Sasa leo tutakuja kuzungumzia moja katika hizi tabia njema ambazo zitafanya jamii zetu kuwa ni jamii bora, jamii zenye kuelewana, jamii zenye kushikamana. Tabia yenyewe ni tabia ya kusameheana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, kama alivyotangulia akhi Ali kuzungumzia tabia hii au kutoa utambulisho kiujumla kuhusiana na tabia njema, na miongoni mwa tabia njema ambazo ni, na miongoni mwa tabia njema ambazo ni mzuri na zina umuhimu mkubwa ni hii tabia ya kusameheana. Na miongoni mwa tabia ambazo zina umuhimu mkubwa ni tabia hii ya kusameheana. Na taban tabia zote nzuri zina umuhimu mkubwa katika maisha ya jamii ya Kiislamu na watu kiujumla, kwa sababu ndizo ambazo zinawafanya watu wawe karibu na kushikamana. Kwa hiyo tabia ya kusameheana ni tabia kubwa sana.
Sawa sawa.
Na ni nini mafuhumu? Labda tujue nini mafuhumu ya kusameheana au kusameheana ni nini kiujumla.
Ndio. Ndio.
Kusameheana au kusamehe, tabia ya alafu, kusamehe ni tabia ambayo ni ile kitendo cha mtu kusamehe au kupuuzia pale mtu anapokosewa akapuuzia lile kosa,
Ndio.
na si tu kupuuzia, maana yake akamsamehe na ndugu yake ndani ya moyo wake. Kwa hiyo akafuta, ni kama vile hajafanyiwa kitu toka ndani ya moyo wake, na hii ndio kusamehe.
Sawa sawa.
Na si kusamehe kwamba mimi sina uwezo wa kurudisha nikabaki na donge ndani ya moyo, la. Kusamehe ni kitendo cha mtu amekosewa,
Ndio.
na taban kitu hichi kinatokea katika maisha ya kibinadamu, sawa sawa ya Waislamu au sio kwa Waislamu, lakini umuman kinatokea maisha kukoseana, kwa sababu si binadamu ni madhaifu.
Ndio. Na pia kutokana na utofauti wa tabia za huyu na huyu, na ni sehemu ya maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, kumuumba huyu na tabia hii tofauti kabisa na tabia
Kwa hiyo naam, kwa hiyo
Mwingine
mwingine. Unakuta huyu anapenda vitu hivi, huyu vitu vile vile anavichukia.
anavichukia.
Taban tukizungumzia mambo hayo ni mambo katika mambo ya kimaisha manake. Ama katika upande wa dini Waislamu watakiwa wapende ambavyo wameambiwa wavipende na wachukie vile ambavyo wameambiwa wachukie.
kabisa
Lakini inabaki vitu katika maisha tafasili ndogo ndogo, wanatofautiana, huyu amefadhilisha hichi, huyu amefadhilisha hichi, huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi.
na
Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya watu
Na hii
vile vile ya kutofautiana.
kukoseana na kutofautiana. Naam.
ni tabia binadamu pia,
Na
Ndio.
ni tabia binadamu ambayo anayo na inatokezea. Hata Mtume Muhammad
sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam amebainisha akasema, kullu ibni adam
wasallam
Khata.
khata, kwamba binadamu kuwa na makosa ni katika maumbile yake.
Ndio, ndio.
Kila binadamu ni mwenye kufanya makosa, lakini akabainisha kwamba wa khairu khata'ina
Sawa sawa. Ndio. Al-khata'in.
khata'ina tawwabun.
at-tawwabun,
Na akatumia neno khata kwa sigha ya mubalagha, kwamba ni mwingi wa kukosea, na sababu ya mapungufu wake na katika maisha.
khata'in, na hii sigha mubalagha katika lugha ya Kiarabu, mwingi wa kukosea, maanake anakosea ni mapungufu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajirejea rejea kutoka katika maisha. Kwa hiyo kwa ajili hii na kuna umuhimu sasa wa kuomba msamaha, na yule ambaye anaomba msamaha akasamehe kama alivyokuwa Allah mwenyewe anasamehe, basi na yeye akasamehe.
Sawa sawa. Ndio. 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 Aiwa. Na akasamehe.
Kwa hiyo hii ni tabia, ni kitu kilichokuwa cha muhimu sana katika maisha ya binadamu, kuwa anasamehe wenzake,
Naam. Sawa sawa, ili kudumisha ule umoja,
Na hii
kudumisha ule umoja na yale makosa ambayo yapo yanajitokeza yafutike, na ile jamii kubaki katika kile ulichozungumza katika mashikamano.
kudumisha ule umoja na maelewano yafutike. Na ndio mashikamano.
Naam.
Sawa sawa.
na ni kitu ambacho ni cha uelewa.
Naam.
Ndio.
Unapojua kwamba mwenzio amekukosea, sawa sawa ni kwa makusudi au kwa bahati mbaya, yote ni kutokana na udhaifu wa mwanadamu.
Kwa bahati mbaya. Ndio.
Hakuna mkamilifu, kamilifu ni Allah peke yake. Sasa unaposamehe ni kwamba umeelewa maumbile ya mwenzako na umejaribu sasa kuendana na yale maumbile.
Sawa sawa. Aiwa.
Naam.
Aiwa.
Sasa ukaamua kulifuta ile kosa kama hakijatokea kitu,
Sawa. Naam.
Na
maana yake kuanzia moyoni baadaye, ili maisha yazidi kuwa mazuri na zidi kuendelea,
Yasonge mbele.
sawa sawa.
Naam.
kwa sababu ni kitu ambacho kama ulivyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khata, ni mwingi wa
Sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
kukosea mwanadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitajirejea daiman abadan, itaendelea kujirejea daima daima na daima katika maisha ya mwanadamu.
Naam. Abadan. Naam.
Sasa usipokosea, usiposamehe leo, kesho atakosea tena huyu.
Atakosea tena.
Sawa sawa.
Usiposamehe kesho atakosea tena huyu. Kwa hiyo itakuwa basi ndio vita vitaendelea,
Ndio.
Mfarakano na watu watakimbiana.
ugomvi, dunia itakuwa haina amani tena.
Na sahihi.
Naam.
Sasa hapo inakuwa tena manake ina maana kufanya mtu kusamehe, kushikamana na tabia ya kusamehe ni sehemu ya busara,
Naam,
Busara.
ni sehemu ya hikma mtu kusamehe, kwa sababu unapokuwa hujasamehe kama vile umeshikamana na kitu kimoja, lakini mengi yanakupita.
sahihi kabisa.
Maana yake unakuwa unaachana na kitu kimoja, yani wewe ni raddatu fi'l yako kwamba hujasamehe kwa sababu umekosewa, lakini pengine una shida wewe ya karibuni kwa yule mtu, utaweza kweli kufanya kumwendea? Yani tukitolea mfano, yani wewe uko na mtu wako mmoja wa karibu na ni mtu unayeamiliana naye sana, taban makosa yatatokea na watu unaoamiliana nao, sio wale ambao huamiliani nao, sio sana kuwa na makosa baina yenu. Sasa umetokea kosa ukashindwa kumsamehe, ikaja ikatokea wewe sasa una shida na yule mtu yule yule aliyekukosea na ikawa hujamsamehe, kweli utaweza, nafsi itakupa kwenda kumwomba chochote?
Uwezi.
Haiwezi kukupa. Sasa ina maana unapokuwa hujasamehe umekosa hikma, umekosa busara kiupande fulani. Then kwa sababu tayari wewe umejikosesha vitu ambavyo ulikuwa utanaam navyo, lakini umejikosesha, umejiwekea kizuizi ambacho ni kizuizi cha kuwa wewe hujamsamehe.
Ndio umewekeza navyo.
Naam.
Sahihi kabisa.
Naam.
Tayib.
Wa
Na tukija katika kitabu cha Allah mtukufu tunakuta tabia hii ameeleza Allah mtukufu. Na tukirudi katika Suratu Al-Imran, wakati Allah mtukufu anaelezea sifa za watu wema ambao kawaandalia pepo, akatangaza kwanza, kabla hajataja hizi sifa, anatangaza ofa iliyokuwa kubwa kabisa.
Naam. Aiyo. Ndio, ndio.
Na nadhani mtu inakuwa vipi radara kifile pale ambapo kuna ofa ambayo inatolewa.
Akisikia kuna ofa. Naam. Naam.
Kwa hiyo Allah akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin.
Muttaqin. Naam.
Anasema fanyeni haraka kuendea maghfira ya Allah na kuendea pepo ambazo upana wake ni mbingu na ardhi.
Naam. Mbingu na ardhi.
Leo subhanallah, katika dunia tu hapo mtu akipata sehemu ndogo iliyokuwa nzuri au ardhi imetanuka kidogo ikawa na bustani na nini, anajisikia tasawar vipi na kwa katika pepo ambayo haiwezi kupiga mfano,
Ardhi kubwa naiona. Naam. Naam. Ehe. Naam. Naam.
haiwezi kwa dunia ni sawa na bawa la, yani haina thamani kwa akhera, ukipima kwa akhera haina.
Haina thamani. Naam.
Allah anasema wa jannatin arduha as-samawati wal ard, pepo hiyo ambayo kawaandalia waja wake ni pana, upana wa mbingu na ardhi.
Haina thamani. Ndio. Naam.
Kaandaliwa nani? Uiddat lilmuttaqin, tayari wameshaandaliwa wale waliokuwa wacha Mungu.
Lilmuttaqin. Wacha Mungu.
Ni wepe wacha Mungu? Sasa hapo Allah mtukufu anakuja kuzitaja hizo sifa ambazo kama Muislamu atajipamba nazo itamrahisishia kupata haya ambayo yametangazwa hapa kiurahisi kabisa kuingia katika hii pepo.
Aiwa. Naam.
Akaendelea kutaja
Kwa hiyo inakuwa kama ni kuhamasisha fulani tayari, maanake unakadimishiwa ardhi, unakadimishiwa ofa kubwa, tayari unahamasika sasa, unakaa unasikiliza ni kitu gani.
kuhamasisha na ardhi nao na unahamasika na
Na yani ingekuwa ni tofauti pale Allah Subhanahu wa Ta'ala lau angetaja sifa kisha akataja jaza, akataja malipo.
akataja na malipo
Hata sasa hivi vitu vingi unakuta mtu anataja zawadi kwanza, Ukisikia mashindano utasikia bana mashindano fulani, mashindano ya Qur'ani, utakuwa na zawadi fulani, kutakuwa na gari milioni 10, kutakuwa na nyumba.
katika zawadi kwanza, alafu mashindano, pana gari hapa milioni 10 mathalan. Kwa hiyo akili nao
Kwa hiyo inatajwa zawadi kwanza, watu pale sasa ndo wanaingia vizuri, wanahamasika kuingia katika mashindano.
na wanaingia hamasa na
Lakini lau wangeweka kwamba waingie kwenye mashindano alafu ndio ije zawadi, wengi wasingeingia katika mashindano.
zawadi Tayeb. Kwa hiyo uslubu huu tunakuta na mara nyingi Allah anakuwa anatumia katika kuwashajiisha waumini na waja wake kwa ujumla, ili wafanyie pupa katika haya ambayo mambo mema ambayo anaeleza.
Na waumini na mambo mema. Na
Basi akaendelea kuzitaja hizi sifa za watu wema, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanatoa mali zao katika hali ya wasa, wanapokuwa na wasa, lakini pia katika hali wanakuwa na dhiki, pia wana tabia kufanya nini?
na na
Ya kutoa.
na wakati wa wasa, yani unapokuwa na utajiri, unapokuwa hali nzuri za kimaisha, na
Halafu akaja anapokuwa na utajiri, hali nzuri anatoa, lakini pia vile vile katika upande wa pili, wakati anapokuwa katika hali ya ufakiri nzito, pia anakuwa ana ukarimu wa kutoa.
ya ufakiri wa kutoa Allah.
Tayib.
Naam.
Pia akaendelea kutaja katika hizi sifa walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na wale ambao wanazuia, wanadhibiti ghadhabu zao, wanazuia hasira.
Naam. Aiwa.
Kama tulivyoelezea, haiwezekani kwamba kuishi pamoja watu ikawa yasitokezee haya makosa, yanatokezea, lakini isiwe tena mtu akayachukua yale makosa akayakuza, hili itapeleka tafarruq.
Aiwa. Naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Allah alipowataja hawa watu na baada ya kuonesha zile yale malipo, akasema walkadhimina alghaidh, wale ambao wanazuia zile hasira zao.
Ndio.
Kakerwa, yametokea makosa baina yao, basi anadhibiti nafsi yake, anadhibiti ghadhabu yake, Hamnyanyui mtu tena akamnyanyua mbinguni alafu akampiga na katika ardhi la.
Ndio. Ghadhabu yake. Ndio. Aka sawa sawa. Sawa sawa.
Na hii pia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam
ameelezea katika hadithi akasema, laisa shadidu bisura innama
Ndio. Bisura.
sura
shadidu alladhi yamliku
yamliku nafsahu
Yamliku nafsahu inda al-ghadab.
nafsahu 'inda al-ghadab.
'inda al-ghadab.
Sawa sawa.
Tayib. Kwa hii ni sifa muhimu ambayo hii sasa pia inaambatana na sifa hiyo ambayo tunakusudia, ambayo
Ndio.
Na
Ya kusamehe.
ni kipengele chetu cha hapa cha leo. Naam.
subhanallah, hapa katika kipengele hiki nimekumbuka, yani kama mulahadha hapo, kitu
Ndio.
Naam.
ambacho tunakiona tunagundua hapo kwamba walkadhimina alghaidha, Kwamba wenye kudhibiti hasira zao.
Naam. Hasira, ghadhab. Naam.
Yani haimaanishi kwamba akasiriki.
Ndio.
Yani hiki cha kugundua kwamba wanakasirika,
Wanakasirika.
Na
wanakerwa na wanakasirika, lakini kinachofuata ni nini?
Naam, wanakasirika.
Raddatu fi'li, yani mrejesho wao ni upi?
Naam, naam,
Ni kuzizuia zile hasira.
na adhabu zao.
kuzizuia hasira. Naam,
Lengo kutaraji malipo ya Allah tabaraka taala na islah baina nasi, kutengeneza kwamba alaka na mafungamano kati ya watu yazidi kuwa mazuri.
naam, naam, baina, naam,
Najua ni kosa umekosea, na mimi nakasirika kama binadamu nitakasirika, lakini je, nizitoe zile hasira
naam, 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 la
Yani hatukuzuiwa kukasirika.
zilete majanga tena?
Yani ingekuwa sheria imekuja kusema watu wasikasirike, ingekuwa tena hapo imeenda kinyume na fitra, imeenda
Kukasirika naam.
fitra maumbile.
kinyume na maumbile yalivyo.
Naam,
Na taban sheria ya Allah haiwezekani kwenda na kinyume na
Lakini Allah na haiendi kinyume na
haendi kinyume na
maumbile.
maumbile.
Kwa
maumbile ya binadamu.
Sawa sawa.
hiyo kitu kipo, ukasirika, unakasirika.
Naam, naam,
Na
Huyu anakasirika, kukasirika kupo, lakini mtu anajizuia.
kupo.
Anapojizuia sasa, usimtie maneno tena ikaonekana kama vile ni tabia mbaya,
Naam,
na
naam, sahihi, kupo.
ikaonekana kukasirika kupo, kwa sababu ni kitu cha maumbile kinakuja moja kwa moja, tilqaia,
ndio.
Naam,
yani automatically kinakuja hichi kitu cha kukasirika.
naam,
Lakini je, baada ya kukasirika nini ambacho kinachopaswa ufanye? Hapa kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
walkadhimina alghaidh sallallahu alaihi wasallam ni kuzuia zile hasira.
Hasira
Kwa nini tuzuie? Pia kabla hatujamaliza hapa, kwa sababu leo tunaona matatizo mengi ambayo yanatokezea, pengine jambo dogo,
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
mtu kushindwa kuzuia hasira inapeleka janga lilokuwa kubwa.
Kubwa sana.
kabisa.
Tunaona leo watu kwa kitu kidogo kamuua mwenzake, wamefarakana baina ndugu, familia zina tofahamiana, zina tafaruka inatokezea, na hii inapelekea katika jamii kuharibika maana jamii kwa ujumla.
Subhanallah. Familia. Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo Allah akasema walkadhimina alghaidh, katika sifa ya wacha Mungu ambao tumeandalia hii pepo ni wale ambao wenye kuzuia ghadhabu zao, hasira zao.
Ndio. Ghadhabu zao. Ndio.
Halafu akataja walafina anin nas.
Wala afina anin nas.
Haijatosha tu pale kuzuia ghadhab, halafu labda akazuia ghadhabu zake akabakisha fundo katika nafsi.
Ndio. Ewa.
La, Allah akasema walafina anin nas, na wale ambao wenye tabia wasamehevu.
Afina anin nas. Ndio.
Manake hii ni sifa, manake sifa yao ni wenye kusamehe, wana tabia kusamehe watu.
Ewa.
Kwa hiyo hii ni moja katika dalili ambazo zimeelezewa katika kitabu cha Allah kuhusiana na umuhimu wa tabia hilo kwa kubwa ya kusamehe.
Ndio. Ya kusamehe
Samehe.
Na anayesamehe kwa hakika ujira wake uko kwa Allah, ujira wake ni mkubwa kwa Allah,
kubwa sana.
Naam.
kwa sababu Allah mtukufu anasema pia wala man afa
Sawa sawa. Wa aslah.
wa aslah, au katika nyingine ambayo pia Allah anaelezea
Sema na Allah subhanahu wa ta'ala. Rudia tena na Allah.
na Allah mtukufu pia anaelezea katika kitabu chake Allah mtukufu pale kuabainisha sifa za wacha Mungu.
Ndio.
Huku tumesema kwamba mcha Mungu anaingia ni katika wale ambao wameandaliwa ile pepo.
Ile pepo na na
Naam. Katika tukiangalia katika Sura Bakara kule pia anasema wa antafu aqrabu littaqwa, na mkisamehe huko ni
na karibu kwa ucha Mungu.
karibu zaidi, maana yake mtu anakaribia zaidi ule ucha Mungu, na huu ucha Mungu ndio ule Allah pia alielezea kule kwamba ile pepo uiddat
Ule ucha Mungu. Ile pepo alioandalia wale wacha Mungu wenye sifa zile ambazo miongoni mwao ni sifa ya kusamehe.
kusamehe, ya kusamehe.
Naam, naam.
Tayib. Kwa hiyo hii ni umuman katika dalili ambazo zimekuja katika Qur'ani kuhusiana na tabia hii ya kusamehe.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kwamba kusamehe, tabia hii ya kusamehe ni tabia ambayo vile vile inatukaribisha zaidi kupata mafanikio ya kudumu ambayo ni pepo.
Naam.
Sawa sawa.
Yani aqrabu littaqwa,
Aqrabu littaqwa.
Naam.
nipo karibu zaidi na mafanikio ya uchamungu.
Na mafanikio ya ucha Mungu.
Na hakuna tiketi nyingine ya mafanikio ya dunia ya peponi isipokuwa ni kupata tiketi ya uchamungu.
Ucha Mungu, naam.
Kwa hivyo yani tusifunge umafhumu wa takwa wa ucha Mungu katika swala, siyamu, itikaf, qiyamul layl.
Swala, naam.
La, hata muamala nao pia ni sehemu ya ucha Mungu.
Naam. Muamala ndio kusema ucha Mungu.
Manake ucha Mungu sio pale unapoenda msikitini tu, hata unapokwenda sokoni pia kuna ucha Mungu.
Naam.
Unaporudi nyumbani kuna ucha Mungu. Unapokwenda sehemu yoyote ukakutana na watu kwenye mazungumzo, kwenye kufanya miamala
Naam. Taamul na familia pia
katika familia, kote kule
na
Wote huko
kuna
jirani,
kuna
ucha Mungu. Kwa hivyo
ucha Mungu tena.
uchamungu. Naam.
hasa zaidi hizi sasa hivi ajwa za Ramadhani, yani manake mida hii ya Ramadhani mtu atakiwa achunge zaidi,
Naam.
Ndio.
manake yeye aslan kwamba ile somo yake peke yake ni siku ya kipekee, manake atakiwa aichunge vizuri. Kwa hivyo Watu wajichunge zaidi katika hii Ramadhani, wasikerane.
Naam.
Unajua kuna watu saa nyingine unaweza ukateleza ukatoa neno likamkera mtu na kitu chengine.
Subhanallah.
Kwa hivyo mtu mwenyewe kwanza, yani ujitahidi katika muamala wako na mwingine, usimkere mwingine ukamfanya ikawa yeye sababu ya kughadhibika kwake. Kwa hivyo tujichunge kwanza sisi kufanya na muamala uwe muamala mzuri, muamala wa lutf, kuwasaidia wenzetu wasiingie katika kughadhibika, yakaanza tena makosa,
Naam.
Kama mtihani.
ikawa tena mtihani tena mpaka aje atakiwa aje asamehe.
Naam.
Na kwa upande wa pili nao vile vile wale ambao kama itatokea kama ilivyotanguliwa kusemwa kama mtu atakosea, basi upande wa pili nao angalia hichi kitu kwamba huyu ni binadamu hajakamilika.
Naam.
Kwa hiyo tufukie haya,
Aiwa.
Naam.
tuyaache na tufute madoa
Sawa sawa.
Yani
ya hiki kitu cha ghadhab au hiqdi au hasira au
ghadab.
Ndio.
chuki ndani ya mioyo yetu kwa kusamehe.
Naam.
Sawa sawa.
Kwa alafu nabi'un min alqalbi, kwamba inatoka msamaha kwanza unatoka huko ndani ya moyo, si
Naam.
Naam.
ni kitu cha nje tu cha kusema au kuonyesha kama wewe umejifanya umesamehe. Hapana, ni kitu ambacho kinatoka ndani ya
Naam.
Naam.
moyo.
Ndani ya naam.
Mazungumzo. Naam, naam. Mazungumzo ya kuzungumza kusamehe katika Qur'ani, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mazungumzo marefu.
Sallallahu.
Hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi, na hapo tutakaporudi insha Allah tutakuja kuendelea kuzungumzia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kuhusiana na kusamehe, lakini pia ni upi mfano wa tatbiki, mfano ambao ulikuwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika kutenda tabia hii, tabia ya kusamehe. Endelea kuwa nasi na tubaki kwa pamoja. Ndugu watazamaji, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi, tukiendelea na mada yetu ile ile, mada ya tabia njema ya kusameheana baina yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kupigia mfano mzuri kwa umma jinsi gani ya kuwa na usamehevu baina yao, wakati ule Qur'ani inashuka, akaleta mwelekezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi gani ataamiliana na masahaba zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema katika surat Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa mwenye tabia ya ulaini kwa wao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, na lau ungekuwa ni mkali mwenye moyo mgumu, basi wangeli kukimbia hao uliokuwa nao, hao masahaba zako wangeli kukimbia.
Ningekimbia
Hapo sasa inakuja maelekezo, fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr, basi wasamehe, bado waombee msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia washawirhum fil amr, na washauri katika mambo yenu yoyote ya Uislamu.
Mtume katika no
Wa idha azamta fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na pale ambapo utapokuazimia kitu chochote basi mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
fatawakkal ala Allah, tegemea Allah
Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutupa mfano mzuri jinsi gani mtu atakiwa akiwa kiongozi vipi aishi na raia wake. Maisha yote haya, kila sehemu utakuta kuna ngazi ya juu na ngazi ya chini. Hata yule alikuwa na ngazi ya juu atakuwa na ngazi ya juu yake, na yule ya juu anakuwa na juu yake.
yake.
Juu yake zaidi.
Naam, na tegemea na sehemu
Kila mtu ana ngazi yake ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mwenye kuchunga na kila mmoja ni mwenye kuulizwa kwa wale anayewachunga au anayewaangalia.
kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Kwa hivyo hii kaida Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ametuchorea vipi kiongozi akae na raia wake. Miongoni mwa kaida hizo muhimu za kufanya kwamba uongozi uelewane vizuri na raia, fa'fu anhum, wasamehe. Fa'fu anhum, wasamehe. Na hapa kuna lafta muhimu, lafta ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza amesema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, na kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa ni mlaini kwao.
Naam, mlaini kwa
Hapa kwanza kuna kukadimisha al-ma'mul ala al-amil, kwa sababu fabima rahmatin min Allah ni jar wa majrur, Na amili yake ni fi'l linta, fi'l madhi linta.
naam, shar naam, Naam.
Kwa hivyo hii katika Kiarabu wanapotanguliza maamul na kumchelewesha amil, wana ifada ya nini? Ifada ya hasr.
Hasr. Naam.
Maana yake wanaifungamanisha kwamba maana yake kwa Kiswahili kwamba ni kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiyo maana ukawa mlaini kwao. Kwa hivyo hapa ni mimbabil hasr, amefunga kwamba ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linta lahum, umekuwa mlaini kwao. Ibn Ashur katika Tahrir wa Tanwir anasema hapa linta min babil majaz, kwamba yani imekusudiwa siatul khuluq, imekusudia
Naam. Naam. Tabia
kwa upana zaidi, kwamba tabia njema kwa upana wake, kwamba kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye tabia laini, yani mwenye tabia njema nyingi.
sallallahu alaihi wasallam. Je, nyingi
Na hii haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa laini katika kila pande, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shadid katika iqamatu hududillah, katika zinapotekelezwa maharimullah, intihaku maharimillah, alikuwa na hawi laini, kwa sababu pale kunahitajika aina fulani ya shida.
hudud naam. Intihak au maharif
Kwa hivyo Ibn Ashur akasema linta lahum, yani maana yake sio kuwa alikuwa na tabia ya ulaini tu, la, wa inma si'atul khuluq.
Ndio makusudio ya kwenye aya hii,
Zin, aiwa, kwamba sasa kwa mujibu wa dawa na Waislamu wanavyohitajika kufanyika muamala, na kwa mujibu wa mushrikin ambao ni jabha muaridha au tuseme ni
mushrikin. Muarada
upande
upande unaopambana na dawa ya Kiislamu, aiwa, kwa akawa ni mwenye tabia ambazo zinafaa kukaa vizuri na Waislamu na walioikubali dawa yake, na pia kukaa vizuri na wale ambao wanapambana na dawa yake.
napiga vita maanake kukuzuia katika
Na kuna mifano mingi tutakuja kuiona baadaye jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam
sana.
sallallahu
aliamiliana na kwa tabia ya rehma na kwa tabia ya kusamehe na jabha mushrikin, na ilileta tija gani hapo baadaye. Kwa hivyo hii ni wito kwa yoyote ambaye ni rai, ni yoyote ambaye ni kiongozi, awe na tabia ya kusamehe, awe ashikamane na hii miongozo ashikamane na hii miongozo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika aya hii, fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, waombe msamaha, maana unawatakia khairi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia washawirhum fil amr, usiwaeke nyuma katika mambo, katika maamuzi, waite, washauri, na ule ushauri ambao utakaoona una khairi na una maslahi zaidi kwao wao, basi uchukue maamuzi yale. Na akamalizia fa idha azamta, na utakapoazimia jambo lolote, basi fatawakkal ala Allah, namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Allah tabaraka taala kataja sifa muhimu katika kipande hichi cha aya, sifa muhimu kabla, kama tukianzia hapo aliposema fa'fu anhum, wasamehe.
Ndio. Naam.
Tukiangalia falsafa ya aya hiyo au kiundani zaidi, unarudi ndani ya moyo, usafishe kwanza ule moyo wako, kisha fastaghfir lahum, waombee dua.
Ndio. Aiwa. Ndio.
Unakuja nje sasa kwamba tayari ushasafisha moyo wako,
naam
Ndio.
lakini isije maradhi ya hasadi yakakushambulia. Waombee dua. Unajua ukimtakia mwenzio kheri, hasadi unaiweka mbali.
Ndio.
Katika vita vya kuipiga hasadi ni kumtakia mwenzio kheri.
Ndio. Khairi.
naam
Sawa sawa.
Sasa na hii kivitendo, istaghfir lahum, waombee dua, msamaha, waombee msamaha.
Na. Ndio.
Kwa hiyo wewe maana yake unawatakia kheri, kuna kheri kubwa zaidi ya msamaha wa Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Hamna. Hapana. Na sote ni wenye kukosea.
Kwa hiyo unausafisha moyo, kisha unakuja katika vitendo vya nje, unakuwa tayari wewe upo katika hali ya maana yake kuwaombea dua sawa sawa, akiwa yupo mwenyewe au akiwa mbele yao
Ndio. Ndio. Au yuko peke yake.
peke yake
au yupo peke yake.
Ndio.
pia naam
Kwa kama atakuwa kati yao akiwaombea dua, nini athari ya masahaba kutokana na tukio hili?
Ndio.
Wataona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujali,
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
anatupenda, anatuthamini, anatutakia kheri.
Naam.
Naam
Kwa hiyo mahaba yanazidi zaidi. Kwa hiyo tukiangalia aya za Allah tabaraka taala, tukiziingia kiundani kabisa, tunakuta kwamba kuna ahkam au kuna hikma kubwa sana na kuna mazingatio makubwa sana ambayo kila Muislamu anapaswa ashikamane nayo, na asiseme tu mtu kwamba hichi kitu kinataallaq, kinafungamana na kiongozi.
Ndio.
La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni almathalu al'a.
Ndio. Ala kwa wote. Naam.
Yani kama yani sisi tunamchagua mtu fulani tumuige katika jambo fulani, kila mmoja anachagua yani mtu anayemtaka kudwa yake katika kigizo chake katika jambo fulani.
Ndio. Qudwa. Ndio. Ndio.
Sasa tukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni shakhsia adhima, yani
Sallallahu alaihi wasallam.
adhima
ni mtu ambaye ni mkubwa sana Anaigwa na watoto, yani kwa amari zote, umri wote, watoto, wakubwa, wanaume, wake kwa waume, yani katika pande zote.
Ndio. Zote. Sawa sawa. Naam.
Ikiwa qaid, kiongozi, basi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam una ile qudwatun hasana.
Mfano wako Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inaonyesha ile kamal basharia ambayo anayo Mtume Muhammad sallallahu
Naam.
Naam, naam.
Kwa hiyo katika pande yoyote utakapokuwa talibul ilmi, mtafutaji elimu, ukiwa ni mfanyakazi, ukiwa nani, utapata shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi
Ndio. Ndio.
alaihi wasallam.
wasallam inakugusa kwa namna moja ama nyingine.
Kingine
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ile laqad kana lakum fi rasulillah
Rasulillahi uswatun hasana
Uswatun hasana.
uswatun hasana,
Naam.
liman kana yarju.
uswatun hasana, kiigizo chema.
Chema. Naam. Lakini hapo pia nimetaka kuongeza, imenijia lafta nzuri kwamba ulipotaja kwamba kuacha fa'fu anhum kuwa ni ndani, kisha wastaghfir lahum kuwaombea dua, kuzidisha zaidi kuwakaribisha, akakwambia washawirhum fil amr.
Tazama fil amri
Sio tu sasa kuwaombea dua, la, ongeza zaidi. Yani usitosheke tu kusamehe, usitosheke tu kumwombea dua kheri yule aliyokosea, lakini washawirhum fil amr, kwamba unachukua nafasi ya kusogeza zaidi kwa wewe.
washauri, ajihisi kwamba yeye ana umuhimu kwako wewe kwa namna moja ama nyingine,
Ndio.
Naam.
Ndio.
kwamba sio kwamba ndio ile kwamba mimi kumbe na fungu katika moyo wake, ananikaribisha, ananisikiliza.
Ewa. Naam.
Naam.
Binadamu huwa anahitaji kusikilizwa tabaan, anahitaji kuthaminiwa.
Ewa. Ndio.
Kwa unaposikiliza rai yake, unapomfuata hata kama yeye mwenyewe hakuwa tayari, ukamfuata, unaonaje katika jambo hili,
Naam. Naam.
Ndio.
anajihisi kwamba ana thamani kwa upande wako. Kwa hiyo inazidi ile nasema ule mjengeko wetu wa tabia njema unazidi kuwa imara zaidi, ule mjengeko wa tabia njema unazidi kuwa madhubuti na imara zaidi.
Naam.
Lakini tusisahau nukta yetu pale pale kwamba fa'fu anhum, wasamehe,
Ewa. Wasamehe. Sasa hapo Lakhi Yakubu, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, utuletee mfano katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tuzidi kushikamana. Sallallahu alaihi wasallam.
Taban maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni durus, yote sira, yote ni durus, kuanzia mwanzo wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha ya
Durus na masomo
Sallallahu
kidawa, na hata hapo kabla pia ilikuwa na mifano mizuri ya tabia njema katika kaumu yake, hata hapo kabla haja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna kisa gani kizuri ambacho kitakuwa kinanasibiana na maudhui ya kusamehe, ikithibitisha vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwadhif, akiweka tabia njema hii katika maisha yake?
alaihi wasallam.
kusamehe. Al-akhi Ali, taban ni maudhui ndefu, lakini tutajaribu kuchukua zile yani nukta muhimu
Ndio. Durus.
Durusi
katika jambo hili. Na kama ulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kabla hajapewa utume bado alikuwa ni shakhsiyatun muthla, yani ni mtu ambaye amechaguliwa tayari kuwa ni kiongozi wa kipekee, ni mtu wa kipekee, mpaka Makuraish wakamuita Sadiqul Amin,
Naam, naam. Ndio, ndio.
sadaqa
Ndio, ndio.
wakishuhudia tabia zake nzuri.
Naam.
Sidq wal amana ni tabia moja kubwa nzuri ambazo, au ni tabia ambazo ni kubwa mno
Za msingi katika jamii,
msingi
katika ulimwengu, katika jamii
watu wanategemea mkweli, wanategemea mwaminifu.
na mwaminifu, kwa
naam,
Naam.
wanamtegemea sana. Kwa hiyo ni tabia ambayo ukweli na amani inamgusa kila mmoja.
kila mmoja
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa hizi unazo, taban na nyingine zitakuwa ni aula, utakuwa yani ni kawaida kuwa nazo.
Umezihodhi, umezikusanya.
Ikiwa tabia hizi mbili ambazo zinagusa kila mmoja katika fardi, katika kila mtu katika mujitama unazo, basi nyingine ni katika yani tunasema mbabi aula, katika ni ubora zaidi, ni bora zaidi kuwa nazo mtu.
Ndio. Min babi aula. Naam. Naam.
Taban tukirudi katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika shakhsia ya
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam, na taban Mtume ni ndiyo mwenye madrasa kubwa katika enzi zake, na mpaka leo sisi tunanufaika nayo, yani mpaka leo tunanufaika na madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio madrasa ambayo imeleta manufaa katika ulimwengu huu uliokuwa umejaa giza.
Naam,
Naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
kipindi anaishi katika mji wa Makka alifanyiwa vitimbi tele, makosa mengi, tunasema madudu, manake ni mambo ambayo hayafai mtu kufanyiwa.
Ndio. Maudhia.
Ukiachana na ule utume wake, basi ni ule mtu mzima alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mkubwa, alikuwa hapaswi kufanyiwa mambo yale aliyokuwa anafanyiwa wakati ule, alikuwa haitakiwi kabisa afanyiwe mambo
Ndio, ndio. Ndio.
ile yani ile kiubinadamu tu na
yale katika kipindi kile. Naam, kiubinadamu kiangalia.
Hata kwa daraja ya ubinadamu.
taamuli ama naam,
Naam.
Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya da'wa yake, imefikia hatua katika moja almuarrikhin, watu wa maulama wa tarehe wanasimulia hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ametoka kufanya da'wa,
Naam.
sallallahu alaihi wasallam.
kuna mmoja katika Makuraish waliokosa utu na wema akamwagia, akathubutu kuchukua mchanga na kumwagia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah,
kichwa chake.
Subhanallah.
Sasa achana na mtume wake, Hana cheo tufanye, ijapokuwa ni katika familia bora za Makuraishi, lakini kiutu tu haipasi mtu kumwagia mchanga usoni.
Naam, naam, Bani Hashim. Ndio, ndio.
Mtume akufuta ule mchanga, amefika mpaka ndani, binti yake ndio ambaye alimuona akalia, akawa anamfuta ule mchanga.
Subhanallah.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba asubiri, kwamba hataudhiwa tena baba yake, baba yako hataudhiwa tena.
Bibi Fatma. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa haya ni baadhi ya kero ambazo zimetokea katika mji wa Maka, na zipo nyingine nyingi ambazo yani nafasi haitoshi kusimulia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam
Naam.
Sallallahu.
akahama mji wa Maka hali ya kuwa anaupenda.
Ndio.
Kisha wakati anahama anauambia mji wa Makka, anauhutubia akiwaambia kwamba mimi nakuacha, lakini isingekuwa kutolewa katika mji huu nisingetoka.
Aiwa. Naam. Nisingetoka.
Kwa hiyo akaondoka alikuwa hazini kuacha mji wake, ana huzni ya kuacha mji wa Makka.
Subhanallah. Ndio.
Naam.
Lakini kaenda katika mji wa Madina al-Munawwara, ndipo huko ambapo
Ndio, ndio. Kipindi hicho ilikuwa kiitwa Yathrib.
Yathrib.
Yathrib, ndipo huko ikaanzishwa dola ya Kiislamu, dola iliyojaa amani na raha kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa
Naam. Ndio.
Islam.
Sawa sawa.
kila kiumbe,
Naam.
Naam.
majini na watu.
Hata wasiokuwa Waislamu, Mayahudi walikuwa
Islam.
Mayahudi ambao ni
wakiishi chini ya daula ya
Kiislamu.
ashaddu adawa, tunaona wadui wao sasa hivi wanazidi kudhihiri, wamepata nguvu.
Naam, naam.
Allah walaani, naam,
Tukiangalia matukio ya Gaza yanatokezea pia sasa hivi tunaona jinsi ya ule uadui ambao wanaofanya.
Aiwa. Naam.
mkubwa sana, wana chuki kutoka
Subhanallah.
Aiwa.
moyoni.
Katika nafsi zao.
Japo wao waliishi vizuri katika dola ya Uislamu, walipewa haki zao.
Walishi Islam.
Kwa hiyo hawa nao
Walipewa.
Naam.
ndio ambao ni maadui wakubwa wa Mtume wa Uislamu kwa ujumla, lakini hawa nao walipata haki zao nzuri, waliishi kwa wema.
Sallallahu kwa ujumla.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliweka bunudi zile mikataba mizuri tu ya kuishi na watu kama hawa,
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Naam.
Ndio.
na wote wakawa wanaishi kwa raha mpaka pale walipotengua wenyewe mikataba.
Naam.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata nguvu sasa katika yaumu fathi Makka, akarudi katika mji wa Makka kufungua na kuondosha aina zote za maasi, aina zote za mambo ambayo hayafai na kuacha mji katika tauhidi.
Naam.
Basi aliingia na nguvu kubwa sana, jeshi kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Lakini
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
pamoja na jeshi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia mutakabbir, kuingia alikuwa mwenye kibri, aliingia katika sifa aliyoingia nayo, aliingia katika sifa ya tawadhu, japokuwa alikuwa na ya unyenyekevu, japokuwa alikuwa juu ya farasi, alikuwa katika hali ambayo anaingia si kama yule mutakabbir au kiongozi mwenye mabavu nini.
Sallallahu alaihi wasallam. Aiwa. Ndio. Mutakabbir, mutajabbir. Naam.
Lakini alipoingia katika mji wa Makka,
Ndio.
taban Makuraishi wakawa madhalili kwa muda ule, mpaka akatangaziwa aliyekuwa anataka amani aingie katika Baitillahi al-Haram, msikiti wa Makka, anataka amani aingie katika nyumba ya Abu Sufyan, wakatangaziwa.
Ndio, ndio. Ndio. Abu Sufyan, naam.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Makka pale na kushuka sasa katika haram Makki pale,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Akiwa Fatih hapo tayari mji ashaufungua, ushakuwa chini ya uongozi wake.
na amefungua mji tayari, upo katika milki yake.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo yoyote ule anaweza akafanya lolote analotaka kwa wale ambao waliomfanyia maudhi wakati wa nyuma, waliomfanyia mambo makubwa makubwa ya kero.
Uadui. Naam. Naam.
Naam.
Kwa mtu wa kawaida hapo, yani ndo
Mtume sallallahu alaihi wasallam yani
Naam.
nafasi yenyewe ya mtu kuja kufanya intiqam,
Nafasi
kusema
kufanya
intiqam, kulipiza
hawa
kulipiza kile kisasi.
kisasi. Naam.
wanasema kazi
Na kama sio kulipiza moja kwa moja, ni kulipiza tatu kwa moja.
na
Yani ile ufanywa moja ukalipiza matatu.
Raddu fi'l.
kazi wanayo, manake nishapata nguvu.
Subhanallah. Ndio.
Ndo Makuraishi wamekaa katika hali ya udhalili, wanasema mutataina ruusihim, hali ya kuwa vichwa. Unajua mtu akiwa katika hali ya udhalili kakamatwa,
Ndio, ndio.
Naam.
na alikuwa yeye mwanzo ndo anakufanyia uadui, lazima awe katika hali ya udhalili zaidi, ameinamisha kichwa hivi kwa
Anajiinamia. Anajiinamia kichwa.
Kama
udhalili.
Sawa sawa.
Mtume akawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum,
alotoma jabaridi.
Allah.
hivi mnadhania kwamba mimi nitafanya nini leo kwa mujibu wa yale ambayo mlionifanyia nyuma?
Anawauliza.
Ni swali ambalo limebeba mazito, limebeba maana pana,
Na
Naam.
kwa sababu inarudi kwamba yale mlionifanyia nyuma, mnajua ninyi leo nitawafanya nini kwa yale.
kwa misingi ya kibinadamu ya kawaida kwamba unategemea nini kibinadamu.
Leo nitawafanya nini? Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nadhania mimi nitawafanya nini leo?
Naam. Naam.
Waseme nini Makuraishi? Akasema akhun karimun wa ibnu akhin karim, yani kuonyesha kwamba wewe ni ndugu mkarimu na ni mtoto wa ndugu mkarimu.
Subhanallah. Wanataqarrab.
Wanataka nini? Yani wanamsifia, wanamtaja kwa wema, kumaanisha kwamba wanataka msamaha,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
walikosea, wamekiri.
Ndio.
Mtume sasa akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni hali ya kuwa leo nyinyi mpo
Allah.
Huru.
Naam.
Kwa hivyo ukawa ni mfano mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia hii ya kusamehe.
Mkubwa sana wa kusamehe ilikuwa
Akatafuta sehemu hii ambayo ni nukta kubwa sana, ni kona kubwa sana ya kisiasa katika Al-Khalij Al-Arabi, katika Khaliji ya Waarabu, kwamba hukumu tayari sasa imerudi kuwa ni hukumu yenye nguvu.
ya naam
Dola ya Uislamu tayari imepata, ina nguvu, ina suma yake sasa, tayari dawa inaanza kuenea vizuri katika Khaliji Al-Arabi, na hapo itoke tena ije iendelee katika ulimwengu mzima.
Naam.
Katika sehemu kama ile ambayo ilikuwa ni kama ni kuonesha hazm na kuonesha sijui shida kubwa sana, ilikuwa ni sehemu ile, sio maanake ukatia adabu ile adui yako kiasi cha kwamba asitokeze adui mwingine yote akapambana, lakini la,
gangadi, mwingine apate somo kwamba huyu sio mtu wa kuchezewa.
aiwa, lakini la, kwa kupitia tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusamehe na kupitia siasa ya kisheria ambayo ndio ilikuwa ni siasa sahihi kwa muda ule.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pengine watu wangekimbia Uislamu, wasingeupenda Uislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawadhif tabia hii, akaweka tabia hii ya kusameheana katika sehemu kama ile, kuonesha kuna umuhimu gani wa kusameheana.
Alafu inda almaqdira,
Alafu inda almaqdira, ndo pale kusamehe wakati wa kuwa na uwezo.
wakati mtu ana uwezo
Kwa akatoa makula shahira, idhhabu fa
fa antum
Fa antum
antum mutlaqa.
mutlaqa.
na tukio hili liliakisi vyema kabisa katika maisha ya Makuraishi na waliokuwepo katika hali ile.
Naam, naam.
Hatimaye lilipelekea kusilimu watu wengi zaidi ya 2000 kwa mujibu wa tukio hili tu la kusamehewa.
Allah ya kusamehe
Kitu yani kitu ajibu, kitu cha ajabu, yani leo yote niliyofanya yale na nisamehe, kuonyesha kwamba
ilikuwa ni sehemu ya siasa, sehemu ya da'wa, sehemu ya tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
no,
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam, kuwa na tabia ya kusamehe.
si kitu cha.
Ndugu watazamaji, ni mengi ambayo tunataka kuzungumza yaliyojaa katika sheria ya Uislamu, mema ambayo yamo ndani ya sheria yetu hii ni mema mengi, na mifano yake ni hii, na kuna mifano mingi mingine. Mazungumzo yetu kuhusiana na tabia njema ya kusamehe hayajaishia hapa. Insha Allah tuwe pamoja katika kipindi chetu kijacho, kipindi cha pili, tukija kuendelea mazungumzo ya tabia njema hii, tabia ya kusameheana, na ni ipi tena mifano mingine katika maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim, ambayo waliishi katika enzi za kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam au baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo mengi ambayo tutakuja kuzungumza katika kipindi kijacho. Usikose kuwa nasi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.